Imesimamia Atieno.
Oh, Atieno. Sawa, Atieno ni Kijaluo, Muthoka ni Kikamba.
Atieno ni Kijaluo, Kikamba.
Sawa.
Sasa mama ni half caste Mluya.
Half caste Muluya.
Yes.
Muluya na?
Mluya na Mjaluo.
Alafu Muthoka ni Kikamba.
Ni Mkamba. Sasa Evelyn ametoka Nyanza, ameolewa na Mkamba na amezaliwa na mama Mluya.
Sawa, tusalimie kwanza.
Bwana Yesu asifiwe nyinyi nyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe nyinyi nyote.
Amen.
Na pia nawakaribisha kwa kipindi hii tukiwa na Ann. Nampenda sana. Anapoongea, anapohimiza watu katika neno la Mungu, nafurahia sana.
Asante.
Yes.
Karibu sana Evelyn. Na mimi nilijaribu kukutafuta nikuelewe, nikaona wewe unakuanga tu a mystery. Already sasa hata sikuwa nimesikia hiyo nafasi kwamba mamako ni half caste ya Mjaluo na Muluya. So katika Evelyn kuna Muluya, kuna Mjaluo, alafu tena akaenda upande ule mwingine wa huku Eastern. So who is Evelyn Muthoka in a nutshell?
Evelyn Muthoka ni mama, tena ni mke, tena ni mtumishi wa Mungu. Evelyn, siwezi sema kuhusu Evelyn sana, inaweza kunishinda kusema, maana yule anayejua Evelyn anaweza kujua kuona vitu mingi. Yes.
Kwa hivyo uko na nyuso nyingi ama uko na rangi nyingi?
Nyuso nyingi. Niko na nyuso nyingi. Ukiniona hata kabila langu inakuanga ngumu. Ukiniona unaweza fikiri mimi ni Mluya Mluya, Mkamba Mkamba. Yeah.
Mjaluo.
Mjaluo ni kidogo tu.
Kidogo. Kwanza hata sasa nimeanza kukuona, nikaanza kuona ni kama sasa sikuwa nimewahi kufikiria in the aspect of Uluya. Sasa ndio nikaanza kuona. By the way, sasa wewe tukuite tu Mkenya.
Mi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya.
Ndio maana najiita Mkenya.
Ni kweli.
Nafikiri ndio maana Mungu alinipa kibali kuombea taifa langu. Kuanzia 2009 mpaka wa leo sijachoka kuombea taifa langu. Ninapoomba Mungu akinipatia ujumbe, naweka kwenye wimbo. Nabadilisha kwenye wimbo. Na unakuta Mungu anaipatia hiyo wimbo kibali. Inafanya vizuri sana.
Kati ya mambo unayoyafanya, wewe ni mwimbaji. Nini ingine?
Mimi ni designer. Nashona manguo zangu.
Hizo design zote ziko kwa video ni wewe mwenye kushona?
Mi ndio mwenye kushona.
Hata hiyo uniform ya green?
Kila kitu. Mi ndio mwenye kushona. Ukiona hizo kofia za South Africa mi huzitengeneza. Wasanii wale wanataka kushoot video za African wanakuja na wadesignia na washonea. Zingine pia ziko na haya. Ukiwa unataka kushoot African music, niko na hizo manguo za African, unakuja una haya at a cheaper price. Zile kanzu za wanakwaya zile za white pia niko nazo na zihaya. Nafanya vitu mingi.
Ehe, ehe. Yaani unashona, una design, una haya, unaimba na
Yes. I'm a business lady na nauza duvet ready made na clothes pia ready made.
Goodness. Now, sasa katika huduma yako ya muziki, unaweza aje kujibalance kati, unajua umeanza on a very high note, hata sijui mikono yako imejaa already. Sijui unafanyaje ndio sasa uweze kuweza kutumika katika huduma yako ya muziki.
Nikiwa pale nje, mimi niite vile unataka msanii, lakini nikifika kwa geti yangu, mimi ni mama. Mimi ni mama wa nyumba, usanii baki nje ya geti. Artist abaki huko nje ya geti. Lakini nikishaingia ndani, mimi ni mama, nitapika, nitaosha vyombo, nitapiga deki, kila kitu nitafanya kama mama. Nikiwa pale ndani ya nyumba, niko na charani zangu, kila kitu ninafanya pale ndani ya nyumba. Kwa sababu zile Niko na order, mi hufanya kazi na order. Yeah, so ukitaka mambo yako hata kama ni za wedding nini, unafanywa order, unaambiwa after few days come and pick them. Ama unatumiwa mtu wa Uber anakuletea mpaka mahali huko.
Sasa kwanza, unajua wakati ambapo unasema hivyo, naona ndani yako mwanamke wa Proverbs 31 ambaye yeye ni mwanabidii, anafanya bidii, anafanya mambo mengi Na Biblia inasema kwamba pia hata ununua shamba.
kwa mikono yake. Yes.
So hakuna mtu anaweza kununua shamba bila pesa, na sio pesa kidogo. Ni kumaanisha kwamba pia msanii anaweza kuwa na kitu kingine anachokifanya, sio kutegemea tu kuitwa mikutano.
Lazima. Hiyo ninasema a must. Lazima akuwe na kitu kando la kufanya. Ndio asiweze kukua mzigo kwa wengine, asikuwe mtu wa kuombaomba. Unajua wengi walikuwa naongea kama wakati wa corona. Wasanii wengi wameenda mpaka wengine wamekuwa na depression kwa sababu walitegemea hiyo usanii. Lakini unakuta wale ambao hawakutegemea hiyo usanii, ulikuwa unaona saa ingine leo nimepost omena ninauza. Mi unajua kwa sababu sasa unajua zile kazi tulikuwa tunafanya zimesimama. Ninataka kuona hii time yangu nilikuwa ninaenda mkutano haiko sasa. What next naweza kuongezea? Unakuta nimepost. Ukienda Facebook yangu umekuta nimepost chakula nilikuwa napika, wale ambao hawajui kupika. Sasa unakuta wengine sasa imekuta wako kwa nyumba sasa hawajui kupika. Unakuta ninapika saga, mrenda, nini, unakuta mtu anakuja na anapika kwa nyumba. Na pia ninauza omena. Ni inatoka kule Sori, ninakuja ninapatia marafiki zangu. Hata sasa hivi ukitaka nitakuuzia 300 shillings.
Hey, hey. Sasa Evelyn, na wewe ni jina kubwa.
Yes.
Inakuaje? Yani wewe unajua kuna ile feeling ya mimi najulikana, siwezi fanya kazi kama ile, siwezi kuwa nauza omena, na mimi ndio ule Evelyn wanaona katika runinga, mimi ndio wanasikia kwa maredio.
Hiyo maringo itakuletea chakula kwa table? Hiyo jina itakupeleka wapi? Hiyo jina itafanya huduma yako iinuliwe zaidi? Matunda ile unatoa ndani yako ndio itafanya watu wakuheshimu. Sio jina kubwa, ile matunda unatoa. Ndio maana ninasema watu watakutambua kwa matunda yako. Saa ingine uko na jina lakini tabia yako ni kama ya umbwa. Uko na jina, tabia yako haileti faida mbele ya watu. Ni vyema ukae utulie, unyenyekee, na ile matunda watu wanaona kwako yazae matunda mazuri, yazae watoto wazuri ambao wanafuata sheria na mapenzi ya Mungu. Jina haipeleki mtu mahali, ni matunda ile unatoa. Kama ni matunda ya kuinua wasanii wengine itaonekana. Kama ni matunda ya kuhimiza watu kineno la Mungu. Mara mingi mimi nachukua wasanii na waweka chini, nawaambia hautakula jina, hautakula mavazi mazuri. Kuna wasanii wengine hata saa hii wengine walinikujia, mama, wanakuja wanapiga hodi, wanaingia, unafikiri ni kitu kizuri wamekujia, kumbe amekuja umpatie hela aende alipe nyumba. Unaelewa? Sasa hiyo jina ya usanii mbona haijamlipia nyumba? Ni kuwork hard na uface the reality mbele yako, in front of you. Hapo nyuma, hapo awali, si nilikuwa nimejulikana kama mama wa mandazi kule Kisumu. Si nilikuwa napika mandazi. Sina baba, sina mama, watu wametoroka wote. Sasa sikutaka kujiuza, sikutaka kupeana mwili wangu, maana nilikuwa nikienda kutafuta kazi, mtu anataka lale na wewe ndiye akupe kazi. Na nikiona jukumu, watoto 17 wana baba wana mama, nitawalisha aje? Nikaona watoto sasa wa madada zangu walikuwa wanaenda pale kwa soko, zile nyanya ndo zenye watu wametupa, zile wamama wanachaguanga wanatupa zile mbaya, na avocado zile na mboga zile, walikuwa wanaenda wanasakanya, wakileta wanasema anti ndio tumepata. Alafu sisi pia tunachukua tunatoa nyanya mahali pazuri tunatumia.
Tena ile ingine mbaya tunatupa. Avocado the same, tunatoa ile mahali pazuri ndio tunatumia. Nikaona hii haitaniletea faida kwa maisha yangu. I have to work hard.
Lazima nipige hatua nyingine.
Lazima nipige hatua nyingine. Ndio maana nikaimba wimbo inasema, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa. Utainuliwa na maono yako lazima yatimie. Ukitaka kuimba huwa na maono. Ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu. Ya pili ni kuwa na mipango. Ya tatu ni kuchukua hatua. Ya nne ni kuwa na imani ya kwamba kile unahitaji utakipata.
Unajua wakati ambapo umesema kuhusu watoto na ukasema kwamba ulikuwa na watoto 17 ambao ulikuwa lazima uwachunge, ambao walikuwa chini yako. Nikataka kujua kwani Evelyn ulizaliwa wapi na kwa nini unalea watoto 17 kwa mara moja? Na kati ya hao 17 kuna wako?
Kuna wangu. Nimehesabu wangu ndani. Hao watoto ni wa madada zangu. Dadangu mkubwa aliacha watoto watano. Dadangu wa pili aliacha watoto watatu. Dadangu wa pili aliwacha watoto wawili. Wa watatu aliacha watoto wawili. Wa nne aliwacha watoto watatu. Wa tano aliwacha mmoja. Wa sita niko na wawili. Wa saba sijui ako na watatu. Sijui huyu ako na wawili. Pamoja na mandugu zangu wawili ambao wamebaki, nilikuwa na watoto 17.
Kwa hivyo ambao unasema waliwacha, ni kumaanisha kwamba wameaga.
Madada zangu waliaga, na waliaga pamoja na waume zao.
Sasa kule ni Kisumu.
Tulikuwa tumeishi Kisumu. Sasa hao walikuwa wameishi Kisumu. Sasa wakati imebidi sasa nimepitia machungu ambapo sasa baadaye sasa wakati sasa mimi pia sasa nilikuwa naenda kuolewa sasa. Sasa ikabidi kila mtoto aambiwe kwenu ndio huko. Watoto wenu sasa wanagawiwa kama watoto wa umbwa, watoto wa madada zako. Ambia kwenu ni kule Homa Bay. Kwenu ni game, kwenu ni huku. Sasa lazima uanze kuzoeana na wao.
Sasa wewe unawalisha, unawavisha.
Sasa watu wa kwao, I thank God. Kuna mama mmoja, mke mwenza wa my sister, alichukua watoto wa my sister akalea kama ni wake. Mimi watoto wakifunga shule wanakutana kwangu Nairobi, utafikiri ni shule. Mimi sikuwa naenda kununua nguo ati naenda nanunua nguo moja. Nanunua bel moja kama ni t-shirt. Bel moja nafungua. Unapita unachukua round moja unachukua 5, unaenda unakaa. Wale wakiisha tena unakuja unachukua round ingine.
Yani na saa hizi ulikuwa miaka ngapi?
Hey,
Ulikuwa mdogo.
Acha tu.
Na wakati ambapo umepitia hayo yote sasa unaimba ama bado hata hujakaribia kuimba?
Sijakaribia kuimba. Naimba aje, nitatoaje wimbo? Na mimi ni maskini wa kupindukia. Wakati nilikuwa napika mandazi sasa joto, nilikuwa kwa nyumba ya 8 by 10 ndogo. Na hiyo napika mandazi nilienda kwa mtu kama tumeshalala njaa siku 3. Nikaenda kwa mtu anaitwa Ewaso, jamani, na watoto wanakufa kwangu. Watoto wa madada zangu wanakufa kwangu. Naomba unikopeshe unga ngano na sukari na baking na kila kitu ya kupika mandazi. Lakini sina pesa. Hata pesa ya makaa nataka, naomba unipatie. Lakini chukua kitambulisho yangu baki na siwezi toroka. Alinipatia kila kitu ana. Nikarudi watoto saa hiyo 3 days hawajakula chochote, wakitembea unakuta wanaenda na kizunguzungu.
Oh my goodness.
Lakini wakati niliona saa 11 imefika na wanapumua, nilienda kwa Ewaso kumuomba kila kitu. Na Mungu aliingia ndani yake, akanipatia. Nikaanza kupika mandazi. Mungu akaingia pale, akaguza.
Watu
Niliuza bandli moja that day. Alinipatia unga 2, nikamaliza, nikauza, ikaisha. Tena nikarudia unga 2, tena nikarudia unga 2, tena nikarudia unga 2. Ikakuwa bandli moja
ya unga.
Ya unga.
Kutoka hapo sasa ukapata jina Mama Mandazi.
12 pieces. Mama Mandazi. Nilikuwa napika, ikifika asubuhi nimeweka juala ya yellow, zile juala za yellow ilikuwa inanunuliwa 20 shillings. Imejaa mandazi ndani, packets. Nilikuwa nauza packets kwa packet moja na panga 10. Nauza 40. Mwenye duka anapata faida 10. So nilikuwa nazipanga, napanga, napanga. Tulikuwa tunauza na my brother mwingine anaitwa Ayub. Sasa hii ako hapa anafanya kazi hapa Nairobi.
Sikuona urembo wangu, sikuona chochote. Mimi niliona kufanya kazi kwa bidii ndio itakuletea chakula, ndio itakuletea jina mzuri. Sio kutaka vitu tu za ready made, unataka kila kitu unaletewa mahali huko.
Nataka instant blessings.
Kila kitu unataka mahali umeletewa. Hakuna siku utafaulu. Siku moja watu watachoka na wewe, Ann. Hakuna siku mtu atakupa.
Unajua sio wasanii peke yake tunaongelesha, tunaongelesha watu wengi, watu aina tofauti tofauti ambao wanatazama runinga ya Mwangaza. Ya kwamba ingawaje Mungu amekuinua, amekupa jina ama maybe unaheshimika pale kwenu. Kumbuka kwamba hiyo heshima, kuna kitu inaandamana na hiyo heshima. Wakati ambapo huwezi kujikimu, ile heshima inaswali.
Inapotea.
Inapotea. Ikifika unaomba, unaomba chakula, unaomba malazi, unaomba school fees, unaomba everything.
Mavazi.
Yaani wewe unategemea watu wengine. Itafika mahali watachoka.
Watachoka.
Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo Evelyn anatupatia ushuhuda wake ambapo Mungu amemtoa na unasikia kwamba aliweza kulea mayatima 17. Eh? Hiyo sio maisha rahisi. Wacha kwanza twende top of the hour, alafu tunarejea. Kumbuka unaweza kutuandikia kwa 22914 na pia katika Mwangaza TV Facebook. Naitwa Ann Lawrence, rafiki yangu hapa na mgeni wangu ni Eve Muthoka. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wetu mahali popote ulipo, wewe ambao unaungana nasi kwa mara ya kwanza, this is Mwangaza TV na show yenyewe inaitwa Utukufu. Naitwa Ann Lawrence ambaye ndiye host na nina mgeni hapa, na huyu mgeni ushuhuda wake huwa unafanya kwamba unajirudia, unaangalia maisha yako kwamba Mungu amekuwa nawe, amekusaidia, haujawahi kupata shida kama zile ambazo maybe watu wengine wamepata. Na nataka tu tunapoenda the next level ya interview yetu siku ya leo, upate nafasi tu ushukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo umepata na ambayo hujapata, kwa sababu hata kama hujapata kuna matumaini. Kama uko uhai siku ya leo, kuna matumaini ya kesho. Mgeni wetu wa siku ni Eve Muthoka ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili. Tunashukuru kwa sababu nyimbo zake zimetia watu wengi nguvu, na siku ya leo anatuambia ama anatusimulia the source ama mahali ambapo kisima cha nyimbo zake kiko, na katika safari yake amepitia mambo mengi sana. Na Evelyn, karibu back.
Asante sana.
Tumekuwa na kusikia ushuhuda wako wa jinsi ambavyo ulikuwa unapika mandazi. Unajua ulituambia kuhusu dada yako mmoja akaacha watoto wawili, mwingine akaacha watatu, umehesabu ukahesabu mpaka sasa si tukapotea. Tulipotea kwa hiyo mahesabu. So katika hayo mahesabu, yaani nataka kusema kwamba hao madada zako wote walikufa kwa pamoja ama kama wamefuatana?
Wakifuatana. 1999 Januari baba akakufa. 99 Februari mama akakufa. 2000 Susan akakufa. 2001 wawili wakakufa. Unaona? 2000 and mwaka inayofuata mke wa my brother. Brother yangu akarudi akaoa mke mwingine. Mwaka iliyofuata brother yangu akakufa akaacha bibi. Mwaka inayokuja bibi yake huyu akakufa.
Ai. Sasa ni wangapi?
Mwaka hiyo inayofuata wawili wakakufa. So 2006 Caroline alikuwa mgonjwa kwa hospitali. Betty alikuwa ajisikii vizuri, alikuwa kwa nyumba. Then Daniel na Moses wakienda kuona Caroline kwa hospitali, Caroline alikuwa General Hospital. Sasa wakienda kuona Caroline, anawaambia ni saa ngapi? Mmeacha watoto wangu wakiwa salama? Ati taacha watoto wangu wakiwa wachanga na akakufa. Hivyo tu. Sasa wakati wameshachukua manguo zake kila kitu, wamewacha kama wamemuingiza kwa mochari, wanarudi kwa Betty. Betty Yeah.
ambaye alikuwa nyumbani.
Wanarudi kwa Betty wakimwambia, Betty kufika wanasema, ah, mmeona Mama Junior? Mama Junior ndio Caroline. Mama Junior anaendeleaje? Moses akaanza kulia. Akasema, Caroline amekufa. Ati ndio hiyo amekufa saa hii tu. Akauliza my brother Dani, ni saa ngapi? Akamwambia saa 9. Akakufa. Watu wa kwao wakakuja wakamweka mochari ya Star. Na hapo 2001 Ruth alikuwa mgonjwa ndani ya nyumba. Rosemary alikuwa General Hospital. Sasa Ruth, wakati nimetoka kuangalia Rosemary kwa hospitali, nikifika kwa nyumba nakuta Ruth ni mgonjwa hali mbaya. Sasa wakati namtengeneza alikuwa ananifungia macho, alikuwa ananifungia macho juu nilipenda kuomba sana. So anafunga macho ni kama alikuwa ananipatia sign niombe. So wakati nimeomba nikimaliza akakufa. Sasa wakati amekufa nika gain tu courage, nikaona amekufa, lakini alikuwa anakufa na anajikojolea, yani vile roho yake ilikuwa inaenda. So nikamtolea hizo manguo zote, nikamvalisha manguo mzuri. Alikufa kama amefungua mdomo, nikafunga hiyo. Wakati nimefunga sasa, nikamweka amelala vizuri, ndio fahamu inakuja, huyu amekufa, ndio ninaanza kulia. So wakati sasa nimeita hao madada zangu wawili sasa wenye walibaki pamoja nami, sasa tuko watatu, na mi nawaambia sasa tutafanya aje, na Rosemary pia ako pale hospitalini. Sasa wakasema after 2 days, wakaniambia sasa wewe nenda kwa kina mama uchukue auntie umwambie akuje angoje Rosemary kwa hospitali tukienda kuzika Ruth. Wakati nilikuwa ninafika kwa gate kwa kina mamangu kule Yala, na wananipigia simu ati "Wacha tu auntie asikuje, hata Rosemary ndiye amekufa saa hii." Sasa ilibidi watolewe siku moja, wazikwe siku moja.
Sababu sasa wamekufa the same time.
Wamekufa this Ruth alikufa, Yes, almost the same time.
Almost the same time.
So hakuna haja tutoe mwingine tuwache mwingine, so ilibidi tuwatoe siku moja, jeneza mbili at a time tunazika. Maana huyu Ruth bwana yake alimkataa, kabidi tumrudishe tumzike kwetu, na huyu Rosemary alizaa na boyfriend. Sasa boyfriend ilibidi achukue mtoto wake, tukawazika tena. Kurudi huku ndio sasa tena Caroline na Beatrice wanakufa.
Kwani watu wanakufa pea pea?
Pea pea. Saa hiyo nimekuja sasa, si nimeambiwa sasa nimekuja kuzika my sister mahali nimeolewa, mahali nimeolewa. Na kuambia ni vyema kumtegemea Mungu, usitegemee mwanadamu. Wakati maiti sasa watu wa game wameamua tunatoa mke wetu the same day, na watu wa Homa Bay wameamua wanatoa mke wao the same day, maana walishaolewa wako na
Na waume.
Na waume zao, but Beatrice bwana yake ndiye alitangulia kukufa. So Beatrice alikuwa mjane. Caroline alikuwa na bwana, lakini bwana yake alikuwa hospitalini. So wakati tunavalisha Caroline nguo hapa kwa mochari, watu wa kina Betty wanasema, "Uko wapi? Dada yako tushamtoa, tunataka tumweke kwa gari tuende." Nikamwambia wacha niingie kwa pikipiki nije. Wakati nimefika pale nimewambia, "Ah, nyinyi mtaenda kuzika my sister, maana Caroline ako na watoto wadogo, so naomba nyinyi muende muzike, nitakuja kusimama kwa matanga baadaye." Watoto wa huyu Betty wakasema hapana, wewe ndio ulikuwa unateseka na mama yetu, hatutaenda na hawa, tutakungoja. Ambapo hata mama yao alizikwa kama hawako, walikuwa naningoja niende nizike Caroline nirudi. Wakati ninaongea na wao watu wa Caroline wanasema uko wapi? Caroline tushamvalisha, tumeshamweka juu ya bodi. Nawaambia ah, nilikuwa huko kwa kina Betty, muningoje nakuja. Nikishaingia nikisha kuja nikaingia kwa gari. Wakati tunakaribia tumefika sasa, tunaweka maiti, watu wanaona majirani, napata shemeji amekuja hapo na full scarf, bahasha ya brown na full scarf ngapi? Tano ndani. Nilichukua ya kwanza hiyo, nilichukua nikasoma, inasema Bwana Yesu asifiwe. Kasoma Bwana Yesu asifiwe. Vile watu wenu wanakufa hivi, ukishazika rudi kwenu, umebeba laana ya kifo. Mimi siko ready kukufa, maana madada zako wakikufa wanakufa na mabwana zao. I'm not ready to die, go back to your family. Yani hiyo peke yake nilisoma nika faint.
Nani ameandika?
Mume aliyenioa kasema nimebeba laana ya kifo, hayuko ready kukufa. Na kweli wale wako chini, naenda kuwazika. Betty bwana yake alishakufa.
Sasa ikabidi wakaita sister mwingine anaitwa Sister Ndae. Sister huyo tulikuwa tunaomba na yeye kwa church moja. Akakuja akaniwekea maji. Chupa ya kwanza imeenda, ya pili imeenda, ya tatu nimefahamu imerudi nikiwa naongezwa chupa ya tano Ya maji.
Ya maji.
Watu wameanza kulia kwamba hata huyu ni kama naenda kukufa. Maana sasa hata kupumua hakukukua. Wakati fahamu inarudi, nikabebwa nikaweka kwa gari kwa sababu ni mimi ndio nilikuwa nasubiriwa. Nikawekwa kwa gari tunaenda Homa Bay. Tulipofika Homa Bay the following day, watu wa game wanapiga simu, "Ah, dadako ndio huyu tunamuingiza kaburini." Nawambia sisi bado hatujamaliza, mhubiri anahubiri ndio tumalize tuzike Caroline. Wakati tunazika Caroline tunamwaga mchanga nusu. Wanatoa kilio, bwanake amekufa. Hapo ndio sasa nilijua kumbe ile niliandikiwa kwa foolscap ile niliona kweli ni mimi nimebaki, na hata mimi hii kitu inaenda kuniua. Hapo sasa nikaanza kufikiria, uchungu sasa imeanza kuingia, yaani sasa mafikira ile. Nilipokuja mke wa ndugu yangu pia unajua ameogopa. Mke wa ndugu yangu ananifuata mara pili na ako na mtoto mdogo. Yeye pia akaambia ndugu yangu, huyu halali hapa. Na yeye ni mkubwa wako, huyu halali hapa, mtoto wangu atakufa. Ilibidi brother yangu aniombee mahali pa kulala. Lakini siku ya kwanza hiyo nilikaa kwa veranda mpaka asubuhi.
Sasa kila mtu anawaangalia, anakuangalia wewe ni kama Wewe ndiye messenger wa haya maneno.
Kama laana ya kifo. Laana ya kifo sasa imetuzingira. Hapo nilienda ndio nikapata hiyo nyumba ya 8 by 10. Tukaingia sasa tukaanza life.
Sasa hapo ndio uliokota hao watoto wote ukaleta pamoja.
Wenye walikuwa sasa, kuna wengine pia walishachukuliwa.
Na familia zao.
Sasa wale ambao tulibaki ndio tulibaki kwa hii kanyumba kadogo.
Sasa Evelyn, utaanza kuimba lini sasa?
Nakuambia hapo sasa baada ya mateso tumeteseka Kisumu, nikaenda kwa daktari akaniambia, we ukiendelea kukaa kwa nyumba ndogo na unapika mandazi utakufa, maana uko na maji kidogo kwa mwili na damu ni kidogo, inabidi ufanye kazi ingine tofauti na hii ya mandazi.
Sababu hii ni moto, unatumia moto sana.
Moto, Moto mingi, nyumba ni kidogo, Unaweza suffocate, unatumia makaa.
Na unatumia makaa.
Ikabidi sasa Mungu alinipa kibali, nikapata nyumba, kazi ya nyumba ya umaid.
Sasa upgrade ni kazi ya umaid.
Nikaenda sasa uzuri nilikuwa nimeenda tena nauza kwa duka. Kazi ya nyumba ni kufanya ile kidogo kidogo ile unaweza pata pale. Sasa wakati nilienda pale sasa duka nilikuwa nalipwa
5.
5,000. Sasa huyu nilipoenda pale kwa duka akaona huyu ako hardworking, lakini nikaona anachukua mandazi nyingi. Nikamwambia unajua nimejua kupika mandazi. Sasa kwa ile pesa unanilipa Ano unacheka. Unajua ninatafuta vile naweza kuongezwa mshahara.
Vile pesa zinaweza ongezeka.
Ndio hiyo sasa. Sasa nikamwambia unajua ninaweza pika mandazi. Sasa sisi tupike, tusichukue nyingi. Sasa tupike.
Tupunguze order.
Tupunguze order. Hata tusichukue complete because I'm the best kwa kupika mandazi. So kama unaweza kuniandikia maziwa moja asubuhi na maziwa moja jioni, nitakubali kupika na pia uniongeze mshahara. Maana hiyo ni kazi mbili mara moja. Alikubali. Huyo mtu alikuwa mzuri.
Boss.
Alikubali. Nilikuwa napika half cake inaitwa kangumu ile nzuri sana. The whole Magadi Soda ikagundua. Wateja wakakuja wakamiminika kwa hiyo duka. Akaona huyu msichana ni wa baraka. Nilifanya kazi na roho moja. Na roho moja mpaka wakakuja wakanipenda. Mshahara nikipata natumia brother yangu Moses. Ndio sasa amebaki na watoto wengine. Wananunua chakula. Wanajisaidia nayo. Nikipata mshahara namtumia Moses. So siku moja tulikuwa na mkutano. Niliimba kwa hiyo mkutano. Na hiyo mkutano ilikuwa inaenda kuisha na harusi.
Uliimba nini?
Niliimba kwa crusade.
Tulikuwa na crusade. Sasa si tunaimba na hiyo kwa crusade hiyo, na mwisho inaisha na harusi. Mr. Muthoka alikuja pale kama cameraman. Alikuwa na shoot video kwa harusi na kwa crusade. Sasa the last day, siku ya harusi, niliimba. Kumbe zile mapepo za kwenu inakufuatanga, inapandanga na we gari mpaka mahali unakuja. Hata kama unaishi Busia itapanda na we gari mpaka hapa Nairobi.
Hata ukienda US.
Wapi? Ilipanda na mimi gari, kafika Magadi Soda. Wakati ninaimba, nimeimba mpaka nguvu za Mungu zikashuka, unasikia?
Sasa unaimba praise and worship.
Praise and worship, live music. Nilikuwa mzuri kwa live music. Unasikia wamama wengine pale kwa kona wanasema, we, umeona huyu mtoto msichana vile ameimba? Alifukuzwa, amebeba laana ya kifo. Amekuja kufanya kazi hapa kwa Udumbe. Amebeba laana ya kifo. Watu wao wamekufa, ni yeye amebaki. Muthoka anasonga, nasikia tu tena anasonga kwa ile kona, mwingine analipuka huko. Hey, na unasikia huyo alifukuzwa, amebeba laana ya kifo. Alifukuzwa hata mahali aliolewa, amebeba laana ya kifo. Na kweli wanakufa hata mabwana Wanakufa.
Mabwana. Sasa ni kama ni ukweli.
Kumbe Mungu alikuwa anataka kuwatumia Muthoka asikie hiyo kitu, akuwe interested na mimi. Unajua nakuambia
Badala ya a lose interest.
Ndio sasa alikuwa na gain interest. Hapo ndio baadaye mambo ikishaisha, kila kitu ikishaisha, akarudi kama mnunuzi. Sasa kuuliza maneno vizuri. Hapo ndio sasa na mimi unajua niliweka masharti na nikaambia Mungu what I want. Maana sikutaka niitwe kahaba aliyepanga nyumba yake nikifanya kazi ya Mungu. So niliambia Mungu, naomba unibariki na mume atakayenipenda, maana yule alinikataa mpaka kotini. Nilienda mpaka kotini nikapewa divorce.
Baada ya full stop.
Niko na laana ya kifo.
Baada ya full stop.
Niko na divorce.
Yawa.
Sasa walikuwa nakufa, yani siwezi kukataa, dunia nzima ilikuwa inaona wanakufa, siwezi kukataa. Lakini kitu moja nilikataa, mimi sio laana.
Amen.
Mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Hata kama watu walinikataa, lakini Yesu hakunikataa.
Amen.
Bado alinishikilia kama mwana. So nikaambia Mungu, naomba unipatie mume atakayenipenda. Hiyo ni ya kwanza. Mume atakayeniacha nikutumikie, ya pili. Mume atakayenikaribisha na kifo inayoua watu wa kwetu. Nisiitwe laana tena, nisikataliwe tena kifo. Wakati Muthoka aliniambia, nilipoambia Muthoka ya kwamba mimi watu wananikataa, nimebeba laana ya kifo. Na ya wa mwisho aliniambia nimebeba laana ya kifo, nirudi kwetu, madada zangu wakikufa wanakufa na mabwana zao. Muthoka akaniambia nimekaribisha kifo kwangu. Nikakumbuka ile jambo niliambia Mungu. Niliambia Mungu ya kwamba naomba unibariki na mume atakayekubali na kifo ambaye inaua watu wa kwetu. Na ile word ilithibitisha. Ya pili tena kutoka kwa midomo yake nikasikia akasema ya kwamba nakupenda jinsi ulivyo. Nikasema asante Mungu. Hapo ndio sasa Muthoka akakuja. Akaniambia I want to marry you.
Wow.
Nikasema asante Mungu.
Kwa hivyo kabla yako kuolewa sasa na Muthoka au kwa hata umerekodi?
Sikukuwa na chochote. After wakati nimeshaolewa sasa na Muthoka, ndio baadaye 2009 Muthoka ananiambia ya kwamba kaa chini. Ile wimbo nilisikia ukiimba pale kwa harusi na kwa mkutano, nataka nikuwe maneja wako. Ai, unasema nini? Nataka nikupeleke kwa studio utoe wimbo. Niliruka hiyo siku.
Oh.
Nilifurahia hiyo siku nikaanza kulia. Ninasema kweli maono yangu inaenda kutimia. Maana hizo nyimbo nilikuwa naandika nawekanga chini ya jamvi, mahali nilikuwa nalalia pale Kisumu. Nilikuwa naziandika naweka chini, maana sikukuwa na Pesa hata ya kurekod. Sikukuwa na mtu hata wa kunishika mkono. Siku hizi naona waimbaji wengi wamekaa tu, nilitoa wimbo. Saa ile alikuwa anaenda kutoa wimbo, hakukupigia, naenda kutoa. Akishatoa wimbo ndio anakupigia simu. Anasema na nimetoa wimbo, sasa naomba unishike mkono. Sisi hatukushikwa mikono. We prayed. Tuliomba.
Ah, we rudia hapo. Unajua hata mimi ni victim ya hiyo kitu wakati ambapo wimbo already imetoka, video imetoka.
Video imeshatoka. Sasa ameona amelemewa nayo. Ndio sasa anatafuta yule msanii ambaye ameshafika juu, na vile amefika huko juu hajajua. Hajajua huyu msanii alipitia nini ndiye akafika hapo juu. Yeye anaona tu msanii anataka kuhit, anataka kuwe na pesa, na hataki kuwork hard.
Hataki gharama.
Anachukua simu, anakupigia. Hataki gharama. Pia anataka uchukue hiyo wimbo yake wewe mwenyewe ndio umpeleke kwa studio. Ihit vile yako imehit. Na ajui ni gharama gani ulilipa. Ajui umelala kwa jamvi. Ajui umeitwa crusade. Unalala mpaka kwa chini ya meza mahali instruments ziko ndio upate tu kibali ya kuimba.
Nafasi tu.
Nafasi tu ya kuimba. Yeye amefika hapo, nimetoa, mtumishi wa Mungu, nimetoa CD, niko na wimbo, nimeimba nyimbo 6, naomba unishike mkono, nataka ukue mama yangu. Na saa hiyo hata ukiangalia channel yake ya Facebook, ameona wimbo yako mara moja. Mimi wasanii wa saa hii, Nataka nikujue zaidi. Nataka nijue mchungaji wako ni nani. Umekaa chini ya huyo mchungaji mara ngapi?
Muda gani?
Muda gani? Ni kazi gani unafanya kanisani? Wewe ni wa kutumwa. Wewe ni wakubali kuvumilia mateso ndio ufanye kazi ya Mungu. Nimesaidia wasanii wengi. Wengine nimewasponsor. But yule ambaye nimemjua hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Sio wale unashika mkono leo akikutana na wewe, nimemkutanisha na wewe, sasa mimi ni mbaya, wewe ndio mzuri.
Jehova.
Hivyo ndivyo wasanii wengi saa hii wanafanya. Anataka ukue ngazi. Akishapita na hiyo ngazi anaangusha hiyo ngazi chini. Akifikiria kwamba hiyo ngazi atahitaji tena kushuka.
Jamani, tupate hata wimbo commercial break. Najua hiyo dozi imeingia. Unajua kuna vile unaweza dunga, unapatia sasa patient time.
Yes.
Ndio dawa iweze kuingia katika misuli. Wacha tupate wimbo wa maono alafu tutakuwa tunarejea. Unajua leo nilikuwa nimeandika, and by the way nimeandika katika Facebook yangu tukiwa tu hapa kabla ufike. Nikaandika, if you don't build your dream, someone else will hire you to build their dream.
Yes.
Na wewe hapa katika wimbo unasema fuata maono yako.
Maono yako.
Kama una maono hapo, unajua kuna wakati mwingine Mungu anaturuhusu kwamba tukajenga maono ya wengine ili yetu ikajengeka. Kama jinsi ambavyo Yusufu, ndoto yake ilikuwa katika ndoto ya Firauni.
Yes.
Ndio yeye aweze kuinamiwa, lazima Firauni angeota ili ndoto yake itimie.
Itimie.
So ni vizuri pia mtu kufuata maono.
Yes.
Yaani unajua na kuangalia hivi nashindwa hata saa tuko wapi sababu hata hatujaimba. Yaani process ya kutengeneza Evelyn Muthoka.
Ilikuwa ngumu.
Mwenye tunaona leo hapa amematch kila kitu, amematch viatu, akamatch na earring, chain, akamatch na dress ni design. Yaani nikitaka huu urembo wote umepitishwa kwa moto.
Kwa moto. Nikaiva vizuri.
Oh goodness. Lakini kuna mtu pale anataka kukua Evelyn. Anaambia Mungu, mimi nataka kuwa Evelyn Muthoka.
Yes.
Ataweza kweli gharama?
Lazima apitishwe kwenye moto. Lazima kubali kunyenyekea.
Lazima akubali kwamba asiwe na viwango, asiwe mtu wa viwango. Acha kwanza tusikie feedback. Juliana Wambo anasema you have touched me. Ann Mwangi anasema wow, this woman is strong and may God bless her with more grace and favor.
Amen.
Wagura wa keyboard, asante sana, anasema pamoja ukiwa Zimmerman, asante sana, na najua kwamba Mihona atatafuta wimbo wa Urotumiro Uteithio na utachezewa hata ingawaje ni Jumatatu. Nora Musibeka Chivega anasema mama, kwa nini unafanya nilie? I hope to see you soon. You already amelia. Shosho watu ana kutoka Kiganjo Nyeri anasema ako ndani. Salome Geoffrey present kutoka Umoja tu. Jeff Melodies, thank you so much. Lily unasema wow, so touching story and sad.
Process haikuangi tamu. Jeff Melodies, asante sana. Elijah Githua, thank you so much. Maina Wanyere, thank you so much. Maginzioki, asanti. Na unasema pamoja hadi tamati. Salimia Evelyn sana.
Asante.
Peris Njoki wa Maragwa unasema kutoka Maragwa Town uko ndani. Magingash, asante sana. Peris Ann Barton Singer kutoka Narumoro, thank you so much. Lydia Soja watching kutoka Kasarani, God bless you. Midhamo wa Dudu, God bless you. Sarah Kamba Queen Bay unasema show inashika ni moto sana. Thank you so much. Lily Beth Kathure unasema greetings and what a testimony from Evelyn. Watu hutoka mbali kumwishia Bwana kuna faida. God bless you mama. Asante. Juliana Wambo unasema aki nimejua siri Mrs. Muthoka. Barikiwa sana, umeguza wengi and thanks kwa mgeni. Asante sana. Na unasema uko wendani. Asante sana. God bless you. Simiyu Hosea, powerful from Evelyn, I must follow my dream. Lazima nifuate maono yangu. Jumbe ni nyingi sana sana sana, na unajua hata hujatuambia wimbo gani ulifuata gani.
Wimbo volume ya kwanza ilikuwa Tubuni Kenya. Volume 2 Amani Kenya. Volume 3 Mungu Shuka Kenya ndio imeimba adui yako msamee mara 7 70 na jina. Volume 4 ndio Maono Yako. Volume 5 ndio digital. Volume 6 Kimbelembele. Volume 7 ni Upuzi.
Ehe. Now, nataka tu tutamatishe kwa sababu nitakuita tena ndio tuendelee na huo ushuhuda. Kuna mahali tumefika. Najua part 2 wakati ambapo utakuwa unaachilia sasa volume 8 sababu unaimba ikiwa album. Wakati unaachilia hiyo, tutakuja kuendeleza huo ushuhuda. So ningetaka tu ukaweza kutia mtu moyo ambaye anatazama na umwambie hata ingawaje anapika mandazi leo, hataishi kupika mandazi milele. Kuna mabadiliko ambayo Mungu analeta. So katika hii kamera yako, kamera 1, u encourage mtu alafu tuseme kwa heri.
Nataka ninene na mtu siku ama mchana wa leo. Unajua hata ukisoma historia ya Daudi na Yonathani pamoja na Mefiboseth. Mefiboseth alipata kusahaulika. Akasahaulika pale kwa milima moja ilikuwa inaitwa Lodebar. Na alikaa pale kama ni mtu ambaye amesahaulika. Siku moja Daudi akiwa mfalme akauliza, kunaye mtu katika nyumba ya Sauli ili niweze nikamsaidie? Mungu aliweza kushuka kwa sababu ya urafiki iliyokuwa katikati ya Yonathani na Daudi. Mefiboshethi aliweza kukumbukwa. Na pale Lodebari walikuwa wameishi pale kwa maisha ya kukataliwa, maisha ya kuachiliwa, maisha ya ovyo ovyo. Lakini nataka nikuambie wewe mpendwa unayenitazama, unayenisikiliza, ya kwamba siku yako ya kukumbukwa umefika.
Amen.
Utakumbukwa jinsi nilivyokumbukwa. Kwa nini nilikumbukwa? Niliweza kupasa sauti kama Bartimayo. Nikasema, Yesu, Yesu, naomba unirehemu. Mungu akaweza kushuka akanirehemu kwa laana ambayo ilishika maisha yangu, laana ya kifo. Nikamuita Yesu, nikapasa sauti, akashuka. Lodebari pale pia Mefiboseth hakujua ya kwamba maisha yake yanaweza kukumbukwa. Alikumbukwa, akakuja, akaketi, akakula pamoja na wafalme. Nataka nikuambie usikate tamaa. Watu wanaweza kukusahau, watu wanaweza kukukataa, watu wanaweza kukutoroka, lakini Mungu hawezi kukutoroka.
Amen.
Watu wanaweza kukukataa, Mungu hawezi kukukataa. Nataka nikuambie heri mwisho wako kuliko mwanzo. Ukishindwa hapo mwanzo, utashinda mwisho. Ukidharauliwa mwanzo, utaheshimiwa mwisho.
Amen.
Na ukilia hapo mwanzo, utacheka mwisho. Heri mwisho wako kuliko mwanzo. Usikate tamaa, mshike Mungu na utasonga mbele.
Amen. Hayo maneno ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji Evelyn A. Muthoka, na ambaye ako nasi hapa studioni, na tumemaliza interview ambao umefika saa hii, utabidi tu ungoje katika Mwangaza TV Kenya kule YouTube, utaweza kupata hiyo interview. Ina ushuhuda, yani pia mimi nasikia nimebarikiwa. Tutakupata wapi katika social media, Facebook?
Facebook, tafuta tu Evelyn Muthoka.
YouTube Evelyn Muthoka. Twitter Evelyn Muthoka.
Instagram.
Evelyn Muthoka, Evelyn Muthoka, Yes.
Evelyn Muthoka. Thank you. Na Bwana akubariki sana kwa kukubali kuja.
Amen.
Na ministry yako iendelee.
Amen.
Kuna wimbo wako ambao utapata nafasi ya kuimba hapa live, inaitwa Tusonge Mbele.
Yes.
That is the song ambayo utafanya hapa live. And so mtazamaji wetu, nitakuwa tu na kuaga na kusema kwamba Bwana akubariki.
Yes.
Baada ya mgeni wetu kuimba, tutakuwa tumemaliza.